Na hii leo tukianza kuperuzi katika mitandao ya kijamii, Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Facebook anasema, nimepata malalamiko ya watu wa Kigoma kuhusu nauli mpya za ndege za ATCL. Kwanza, ni dhahiri kwamba nauli zilizotangazwa zimepunguza gharama ya usafiri wa anga kwa zaidi ya nusu. Kuna shirika moja tulikuwa tunalipa Tanzania shilingi 1.4 million kwenda na kurudi, ili hali ATCL imetangazwa itakuwa ni shilingi 610,000. Hata hivyo, hata wataalamu wa usafiri wa anga wanasema tofauti ya nauli kati ya Mwanza na Kigoma ni kubwa mno ikilinganishwa na umbali kuelekea huko Dar es Salaam. Baada ya utafiti wa kina, nimejiridhisha kuwa ATCL wanatulangua wasafiri wa Kigoma. Nimewasilisha malalamiko rasmi kwenye mamlaka husika ili afanyiwe kazi. Siku za usoni itabidi nchi yetu iwe na mamlaka kudhibiti bei katika usafiri wa anga kama ilivyo kwa Sumatra kwenye usafiri wa maji na nchi kavu. Mamlaka ya usafiri wa anga TCAA inaweza kupewa jukumu hili pia. Hii itasaidia malalamiko kushughulikiwa kisheria za biashara badala ya kisiasa kama ilivyo sasa. Natumai kuwa Watanzania wanaosafiri kwenda na kutoka Kigoma kwa ndege wataweza kupata nafuu kwa bei bila kuathiri biashara ya shirika la ndege la ATCL. Ameandika hivyo Zitto Kabwe kwa urefu kabisa. Katika Facebook ya Mhalila Rajabu ameweka picha na maneno yanayosema Super D Boxing Coach and Production Breaking News. Bondia Musa Hassan Mgosi wa Gongo la Mboto amefariki dunia jana usiku baada ya kuvamiwa na vibaka wakati anatoka katika saluni yake iliyopo Ulongoni. Mipango ya mazishi inafanywa zaidi, wasiliana na kocha wake Mbaruku Heri. Nami bila kusita nikanyanyua simu na kuzungumza na Mbaruku Heri ili kupata ukweli wa habari hizi. Je, kisa kilikuwa ni nini na ilikuwaje, Mbaruku Heri?
Ya huyu bondia Hassan Mgosi, yeye ana shughuli zake za saluni huko Ulongoni Gongo la Mboto. Sasa alipofunga usiku, majira ya usiku, hatujui ni muda gani, akakatisha kwa mguu ili afike Gongo la Mboto kwa mguu. Alipovuka mto Msimbazi, kabla ya kupanda mlima, kuna mlima eneo ni jangwa, ndio akakutana na vijana hapo, wakamshambulia, alitaka kumnyang'anya, alikuwa na kibegi na simu, lakini hakufanikiwa kuchukua. Sema baada ya kupigwa, inaelekea alikimbia akaenda akaanguka mbele, maana tuliona mtiririko wa damu alipopambana nao na alipoenda kuangukia. Asubuhi kuna bondia moja aitwa Ambokile Kisa alikuwa anafanya mazoezi anajiandaa kwa ajili ya pambano. Sasa katika kwenda kupanda mlima akawakuta watu wanashangaa kule, akawauliza kuna nini, akaambia bwana, hapa kuna msiba, kuna mtu amekufa. Yeye kwenda ndo akamtambua. Baada ya kumtambua akanipigia simu kama kocha wake, nikaenda mpaka pale nikathibitisha kule ni yeye amekufa. Ilipokuja asubuhi gari ya polisi kwenye majira ya saa 1 kasoro Kipenda ilipofika pale, ikashirikiana nao wakamchukua, wakamkuta na jeraha kwenye eneo la shingo, wakagundua kama amechoma kisu sehemu hiyo, na ndio kimesababishia mauti. Ikashirikiana wale askari kumpakia kwenye gari ya polisi mpaka kwenda kuhifadhi mwili.